Kwingineko ni kwamba wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu wanazidi kukumbwa na masaibu baada ya serikali kuwataka wakulima wote kuuza gunia moja tu la mahindi kwa shirika la NCPB. Hii leo wakulima hao kutoka Ziwa Machine wameandamana kulalamikia hatua hiyo. Mwanahabari wetu John Wanyama yuko katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu na sasa anatujuza mengi moja kwa moja.
Naam, Mwanahamisi, ni kweli na wakulima kweli ni wenye hasira siku hii ya leo, kwani hapo asubuhi tuliweza kuwaona wakiandamana hapa katika eneo hili la Ziwa Machine kwa kile ambacho wanasema kwamba kuna mtu fulani pengine analenga kuangamiza kilimo kabisa katika eneo hili, kwani wamearifiwa na Wizara ya Kilimo kwamba waweze kuwasilisha tu gunia moja la mahindi kwenye halmashauri ya nafaka na mazao ya NCPB. Na wanasema kwamba iweje, kwani wengi wao wana mahindi zaidi ya magunia 1000, 2000, 3000 hivi. Kwa hivyo wanashindwa wakiuza tu gunia moja katika halmashauri hii, basi mahindi mengine yataenda wapi? Na wanashangaa ni nani anatoa pengine amri kama hizi ndiposa waweze kuuza mahindi gunia moja, ama wanafikiria pia kwamba kuna walaghai ambao huenda wameingilia katika sekta hii ya kilimo. Nizungumze na wawili watatu, Mwanahamisi, tuweze kusikia pengine kilio chako ni kipi na mbona mnalalama leo na kuandamana, na iweje eti muweze kuuza mahindi gunia moja katika NCPB?
Hata mimi nastuka sababu serikali ilituahidi ya kwamba watanunua mahindi zaidi ya 400 ama isiyozidi 400 kwa kila mkulima. La kushangaza ni kwamba juzi tulisikia kwamba kutoka katika Wizara ya Kilimo kupitia kwa ofisi ya Agriculture kusema kwamba kila kijiji itanunua magunia 80 kwa kila kijiji. Sasa hilo ndio jambo ambayo imetusua sisi kama wakulima wa ziwa, sababu sisi kama wakulima wa mahindi kila mtu katika familia yake anavuna mahindi isiyozidi 30 na kwenda mbele. Kwa hivyo kilio chetu, wakati Rais mtukufu wa Kenya alipotangaza kwamba kilo 90 ya mahindi itauzwa kwa shilingi 2500 kwa kila gunia ya kilo 90, tukakuja kwa laini, na tulipokuja kwa laini tumekaa hapa kwa wiki 3 hadi wa leo na hatuoni matumaini yoyote ya NCPB kufunguliwa.
Kwa hivyo wewe umeleta mahindi ngapi ambayo yako kwenye lori lako hapa, na ikinunuliwa moja basi utarudisha ngapi nyumbani?
Nimeleta gunia 70 ambayo iko kwa lori langu. Kwa hivyo serikali ikinunua moja nitarudisha 69. Kwa hivyo kilio changu ni kwamba naomba serikali kupitia waziri wa kilimo Bwana Kiunjuri anunue mahindi kwa kila mkulima kwa vile serikali ilikuwa imetangaza.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Mwanahamisi, ninaye waziri wa kilimo katika kaunti ya Uasin Gishu ameweza kufika dakika chache zilizopita. Pengine hali si hali kwa wakulima. Je, ni nini kinaendelea waziri?
Asante Bwana Wanyama, asante Bwana Mwanahamisi. Mimi naitwa Samuel Yego, waziri wa kilimo katika kaunti ya Uasin Gishu. Wakulima wamepitia magumu for the last 2 years. Last year kweli walikuwa wamepewa bei ya shilingi 3200, lakini magunia chache ilinunuliwa na wakulima wakabaki na balance ya karibu gunia 400,000 katika kaunti yetu. Mwaka huu pia bei kweli wamepata bei ya shilingi 2500, ijapokuwa wakulima hawakuwa wameridhika, walitaka ifike angalau 3000, lakini wamesema Isuru tumekubali hiyo bei, lakini mahindi ichukuliwe mara moja. Allocation ya gunia milioni 2 haitatosha, na vile mmesikia tumejaribu kugawa kwa ile ratio imekuwa, lakini kiwango inaifikia mpaka kiwango ya gunia moja kwa kila mkulima. Utajua kuwa sehemu hii ya Uasin Gishu wakulima karibu wote wanapanda mahindi na wanategemea hiyo katika uchumi yao. So hiyo allocation ya 2 million bags, Uasin Gishu County inatakana itoe gunia 328,000 in total. Na hiyo reallocation muona imeenda mpaka gunia moja kwa mkulima. Na muona yale magari yuko hapa kwa line. Na sehemu zingine hata Mwezi Bridge nimekuwa, hata Eldoret wakulima wako kwa line. Wakulima wamejitolea kulisha nchi yetu ya Kenya. Ningependa kuomba serikali yetu tukufu iongeze hiyo allocation to 4 million bags, ndio at least wakulima waweze kurudi kwa mashamba ili wapande mwaka huu. Tunapoongea hivyo, nimetembea kwa magala ya Eldoret na nimeona wako na gunia 14,000 peke yake ya mbolea ya kupanda, ijapokuwa naona zingine kama mavuno zinaendelea kuingia. Tafadhali, kama tuko committed kulisha Kenya, tusimsahau mkulima. Tafadhali, ikiwezekana hiyo allocation iongezwe ifike 4 million, kwa sababu Uasin Gishu tunatarajia gunia milioni 2 500,000 ingie kwa magala. Na mbolea ipate kuletwa immediately, kwa sababu vile nimesema 14,000 haitoshi kabisa.
Uasin Gishu tunahitaji gunia 600,000 ya mbolea ndio tuweze kurudi kupanda. Na tafadhali ningependa kuomba pia pesa ile imepewa kwa hii sekta ije mara moja, kwa sababu wakulima wamechelewa. Saa hizi wakulima wangekuwa naenda na mbolea nyumbani, lakini hata kuingiza ile magunia bado iko shida. So hiyo ndio ombi letu. Hao wakulima hawana furaha vile unaoona hapa, kwa sababu magari yao iko hapa. Vetting process pia tumeongeza one step. Vetting inafanywa at ward level na chief, alafu na sub county levels where provincial administration na ward agriculture officers watafanya the second vetting, ndio wakulima wapande kuendelea kudeliver. So tafadhali ningependa hii process iongezwe, pia NCPB ipewe kibali na nguvu ipate kununua magunia. Na imeona kwa ya magala hakuna magunia. Asante Bwana Wanyama.
Asante sana Bwana Waziri. Naam, Bwana Hamisi, vile unasikia waziri vile anasema ni kwamba ni huzuni na kisunzi vile ulivyosema, wakulima wanaendelea kutaabika, hawajui ni nani atasikia kilio chao, na matumaini yao makubwa ni kwamba waliweza kwenda mashambani wakayalima mahindi licha ya taabu walizopitia, ukosefu wa mvua, viwavi jeshi vikawalemea mashambani. Sasa wameng'ang'ana na kufikisha mazao yao katika mashirika ya NCPB. Wanaiomba serikali ifanye hima ili iweze kununua mahindi yao, waendelee na maisha yao kama kawaida. Kutoka eneo hili sina la ziada, kwako studio Mwana Hamisi.